Ekari 651. Lakini kitu ambacho mimi ninakisema katika ekari 651, kitu ambacho ni shamba kubwa, na mkoa wa Iringa wote tunajua ni mojawapo ya mikoa ile ambayo ni ya kimkakati katika kilimo na inafanya vizuri sana. Jambo la msingi la kujifunza ni kwamba katika maisha yao yote ya ekari 651 wameamua kuhakikisha wanamwendeleza mtoto yatima, kuhakikisha wanamwendeleza mama ambaye anaitwa single mother, mama ambaye hana uwezo wowote, mama ambaye amezaa mtoto yule, baba yake hajulikani au baba yake alimkimbia au namna gani, amelea mtoto yule peke yake, lakini wanamsomesha yule mtoto yatima. Wakishamsomesha mtoto yatima, wanamleta kwenye kilimo. Hili ni jambo ambalo mimi kwa kweli limenifurahisha sana, na hasa ukizingatia mimi ni naibu waziri wa kilimo. Kwa maana hiyo, wale watoto wale vijana ambao ni yatima wanaletwa shambani, na wanaletwa shambani, ina maana hili shamba watalibadilisha, litakuwa shamba la kisasa zaidi ambalo litakuwa linaenenda katika misingi ya shamba bora, shamba la kisasa. Kwa hiyo wale watakapokuwa wanaletwa huku shambani kujifunza kilimo cha kisasa ili waweze kupata mazao bora ambayo pia yataongezwa thamani, yatauzwa kwa bei ya juu, lakini vile vile itawafanya na wao wabadilike maisha yao, wapende kilimo, kwa sababu kilimo sasa kwao kitakuwa pia ni ajira na maisha yao pia yatabadilika. Lakini vile vile sio hao tu watoto yatima, hata hawa single mothers hawa watapenda kilimo, maisha yao pia yatabadilika, pia wataongeza thamani lile zao, kwa sababu kilimo hiki sasa hawa jinsi walivyonipa maelezo yao kinakwenda kuwa ni kilimo bora, kilimo cha kisasa, na wanaangalia wanatumia pembejeo za aina gani ili kiweze kutoa matunda mazuri. Kwa hiyo kwenye hilo mimi ninasema hata wengine kama ni wawekezaji, kama ni wafadhili, basi waige mfano huu wa kuendeleza Watanzania, hususan Watanzania ambao hawana uwezo, wapende kilimo, wafanye kilimo, na kiwe kisio kilimo tu chakula kinywani, lakini pia kiwe kilimo cha biashara katika kuwaongezea kipato, kwa sababu ni kilimo cha kisasa. Ina maana kwamba hata mazao yatakayotoka yatakuwa ni bora, yenye thamani, yenye bei nzuri, na maisha yao Watanzania hawa ambao hawana uwezo pia yataongezeka, na kinakuwa wanatoa kila kitu kwa bure. Kwa hiyo kwenye hilo mimi nasema wengine watumie hii spirit kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanakuwa kwa upande wa kilimo yanakuwa bora zaidi, na Watanzania wengine waweze kuiga mfano huu mzuri ambao unafanyika, na inawezekana.
Two more things before we leave. This is a weather station. Every day we are controlling the rain, the sun, and the wind.
Okay. All right.
Supplied by Yara. Very important.
Supplied by Yara.
Yara, yeah.
So Yara is your partner.
It's a very important partner.
Yara is Norwegian.
And they,
Oh, okay.
They have done also soil test.
yeah.
Ah, yes. Now I understand because they are your countrymen.
Yes.
Yeah.
But they're also doing a good job.
They have done also soil test for this farm, so we know what type of fertilizer and which
Okay. All right.
That is maybe the strongest partner we have in Norway when we ask for fundraising, because the Norwegian government, they trust Yara.
Okay.
One thing more before we leave. When I had a meeting